Wakati wa vita vya Mu'ta, Mtume aliwaeka majemedari watatu makomando na akataja, akasema in kutila Jaafar, akiuawa Jaafar ibn Abi Talib kiongozi wenu awe Zaid ibn Haritha, akiuawa Zaid ibn Haritha kiongozi wenu awe Abdullah ibn Rawaha. Kwa hiyo atauawa Jaafar, Zaid atauawa, akiuawa Abdullah ibn Rawaha kiongozi watatu, nyinyi wenyewe chagueni mnataka yupi, chagueni mnayemtaka. Na kweli hivi vita vilikuwa vita vikali, watu takriban 3,000, wengine wanasema ni chini ya hapo, Waislamu wanakwenda kukutana na jeshi la watu 200,000 toka Rum. Mizani ya vita haiko sawa. Hivi vita vilipiganwa mpaka wale wanajeshi wakawa wanajua na sura, maanake wameshazoeana. Siku 6 watu wanapambana. Kauawa Jaafar ibn Abi Talib, kauawa Zaid ibn Haritha, kauawa Abdullah ibn Rawaha. Watu wakasema leo na Khalid ibn al-Walid ndio mwanzo ameingia katika Uislamu, kapewa yeye uongozi. Yeye alipopewa akalibadilisha jeshi lililokuwa la mbele akalirudisha nyuma, la huku kulia akalipeleka kushoto, la kushoto akalipeleka kulia, alafu akaunda njia. Vita ni hadaa, naambia alharbu khud'a. Akamwambia kundi la watu, nyikaeni pale nyuma ya jabali, nyikaeni pale, baada ya muda fulani chokezeni kwa ghafla, huku mnatifua vumbi na mnapiga takbiri. Watu walivyokuwa wanakuja sasa kupigana, baada ya mapigano ya siku kadhaa, wale watu wakawa sasa maadui zao wanaona kimekuja kikosi kipya nini, yule nilokuwa kipigana naye jana simuoni, na wewe mimi pia. Jamaa wameleta nyongeza. Baada ya muda wanaona vumbi linatifuka, alafu watu wanapiga takbiri na hamasa kubwa, sema na si hawa watu, kuna kuja wengine. Ile maanawiyatu jeshi la adui ikadondoka, kuona kwamba si tena ile idadi tuliokuwa tunaiona, idadi ile imetuchosha. Je, hii inayokuja sasa watatutafuna hawa? Ile morali ukaanza kudondoka, ikawa wanapigwa sasa. Sasa Khalid alipoona wanarudi nyuma, akasema jeshi letu lazima tutafute njia ya kuondoka. Wanaita katika maaraka insihab taktiki, tunaondoka lakini hii ni technical fulani ya kivita, kuondosha khasair za mambo yasiyo makubwa. Akaondoka Khalid, wale nao wakawa wanakimbia. Ukiangalia waliouawa katika Waislamu 12 ni watu kadhaa, lakini maadui waliuawa zaidi ya 5,000. Khalid ibn al-Walid alitumia upanga wa kwanza ukakatika, wa pili ukakatika, wa tatu ukavunjika, wa nne panga 9 zilivunjika, na zote hizo 9 zilivunjika juu ya shingo za watu. Alivyorudi kwa Mtume na jeshi, watu wengine wakaanza kusema, jamaa muoga, amekimbia vitani, hao wamekimbia, hao waoga. Mtume akasema la, laisu bifarrar, hawa si waoga, hawakukimbia, hawa ni karar, hii ni technical ya kivita, na huyu ni Saifullahi almaslul, huu ni upanga wa Mwenyezi Mungu uliotolewa katika ala yake umefanya kazi. Huu ni upanga wao. Kutoka siku hiyo Khalid ibn Saifullah iktashafahu nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume ndio aliyemuibua na akampa jina hilo. Na angalia, ni Saifullah, hakushindwa katika vita vyovyote. Baada ya hapo, si angekuja Khalid akauawa katika vita vyovyote vitakavyokuja baada ya hapo, makafiri wangesema Saifullah umekatika, upanga wa Allah umekatika. Wakamprove bwana Mtume wrong kwamba upanga mbona umekatwa leo? Lakini hakufa vitani, kuonyesha kwamba huu ulikuwa upanga kweli kweli. Khalid ibn Walid alikufa nyumbani kitandani, mpaka mwenyewe anasema Mola wangu, nimepigana vita, Hakuna katika mwili wangu ila kuna kovu, ima ya upanga au mshale au ya kisu. Ha ana alyawma amutu ala firashi kama yamutu albair, mbona leo nakufa kitandani? Nilikuwa natamani nife vitani. Ungekufa vitani, upanga wa Mungu unakatwa, lakini wewe hujashindwa. Angalia hikma ya Allah.